Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Karibu sana msikilizaji katika makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ni makala inayojikita katika dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Kukuletea makala hii mimi ni Yusuf Mazim na mwenzangu hapa ni Mary Great Richard. Katika mada yetu ya leo tunajadili umuhimu wa malengo ya kiuchumi unaojiwekea mwanzoni mwa mwaka na namna ya kufanikisha malengo hayo.
Nilikuwa na mpango wa kujenga nyumba ya bati 15, sasa hivi nimeanza kujenga, sasa hivi namalizia nyumba ya bati 24.
Huu ni msimu wa sikukuu za mwishoni mwa mwaka. Watu wengi wanatumia wakati huu kujitathmini au kutathmini malengo yao katika nyanja mbalimbali kwa mwaka uliopita na kupanga mipango ya mwaka ujao. Leo Haba na Haba tunauliza, umefanikiwaje katika malengo yako kiuchumi kwa mwaka 2016?
Kutokana na hali yenyewe naona malengo hajakamilika.
Kwa mchango wako kuhusu hoja ya wiki hii, tuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Huko tumekuuliza umefanikiwaje malengo yako ya kiuchumi uliojiwekea kwa mwaka 2016?
Yusuf, nikuulize swali. Unajiona umefanikiwa malengo yako uliyopanga 2016?
Najiona nimefanikiwa vizuri tu.
Unapimaje mafanikio hayo?
Nimepanga vitu vitatu kuvifikia. Nimefikia cha kwanza, cha pili, cha tatu. Sijui mwenzangu.
Na hongera kama ni kweli.
Asante, sijui mwenzangu.
Mimi mipango yangu bado kidogo.
Jipange mwakani.
Sawa kabisa. Kwa sasa mabasi mengi ya kwenda nje ya Dar es Salaam tayari yameanza kuondoka yakiwa yamejaa. Miezi 12 ya mwaka 2016 imekatika na umefika wakati wa kwenda mapumziko na kusalimia ndugu na jamaa.
Msikilizaji wa Haba na Haba, huenda uko safarini hivi sasa au unajiandaa kwenda sehemu fulani. Lakini wakati tukifanya hayo, pia si vibaya kujadili na kutafakari mipango binafsi tunaojiwekea kila mwaka, hasa nyakati hizi za mwishoni mwa mwaka.
Na katika kujadili hilo, kabla hatujazama kwa undani zaidi, hebu tumsikilize meneja mipango wa Chuo cha Mipango Dodoma, Bwana Saidi Abdalla. Yeye atueleze kuna umuhimu gani wa kuwa na hii mipango haswa mwanzoni mwa mwaka.
Kwanza kitaalam tunasema kushindwa kupanga ni kupanga kufeli. Yaani kama mtu utashindwa kupanga unataka kufanya nini, automatically huwezi kufikia yale malengo ambayo umeyapanga. Kwa hiyo tunasema ni muhimu sana, si tu mwanzoni mwa mwaka, kila ambapo unakusudia kufanya jambo ni muhimu ukapanga namna ya kulifanya hilo jambo lako. Na ni vizuri watu wakajua kwamba tunapozungumzia kupanga, maana yake ni kutambua shughuli ambazo unakusudia kuzifanya. Aidha ni shughuli za kiuchumi au ni shughuli za kijamii. Na ukizitambua hizo shughuli unaziwekea muda wa kuzipanga. Utazipanga kwa mwezi mmoja, kwa miezi miwili au kwa mwaka mzima. Ukishazipanga hivyo utaziwekea malengo kwamba shughuli hii ninayokusudia kuipanga mimi mwishoni mwa siku nataka nipate matokeo ya aina gani. Na watu wengi mara nyingi anafikiria shughuli bila kuipanga vizuri, matokeo yake sasa shughuli hii mimi siwezi kuifanya. Kwa sababu atakwambia kwa nini huwezi kuifanya? Atakwambia sina mtaji, sina elimu ya kutosha pengine, au hivyo vinakuwa ni vitu ambavyo vinatokea kwa sababu hajapanga. Kwa nini? Kwa sababu tunasema kitaalam, ukiweza kupanga shughuli zako, ukiwa na shughuli ndio unaweza kupanga na kujua kwamba ili niweze kutekeleza shughuli hii nahitaji fedha kiasi gani.
Ni Bwana Saidi Abdalla, meneja mipango kutoka Chuo cha Mipango Dodoma, ambaye utamsikia tena baadaye katika makala hii ya Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Msikilizaji, tutajadili mifano ya aina zote mbili ya kufanikiwa na kutokufanikiwa katika mipango yake ya mwaka. Lakini hebu twende Shinyanga ambapo mwandishi wetu Steven Kanyefu amemtembelea kinyozi aliyejiwekea malengo yake kwa mwaka 2016, lakini hadi mwaka unaisha hajafanikiwa kutokana na kutokuwa na mikakati madhubuti ya kufanikisha hayo.
Nimemtembelea Shabani Salum, yeye ni kinyozi hapa mkoani Shinyanga.
Blaza, bei ya kunyoa shilingi ngapi? Kunyoa shilingi 1000.
Anasema malengo yake ni kukuza eneo lake la biashara ili apate kipato zaidi. Je, malengo hayo yamefikia wapi?
Kutokana na hali yenyewe naona malengo hajakamilika. Hajakamilika kwa sababu hali ya hewa ninavyoiona na uchumi wa nchi, mzunguko wa pesa kidogo umekuwa chini sana.
Kwa nataka kuniambia ingekuwa ni kipindi cha nyuma, miaka iliyopita, ungefanikisha malengo yako kwa wakati jinsi ambavyo ulikuwa umepanga?
Ndo huko nilikokuwa naelekea, kwa sababu sunaona nimepiga kazi muda wa miaka kadhaa, na ndo hivyo hivyo na ofisi ningeibadilisha kulingana na kazi nilipokuwa nikifanya.
Changamoto kwako ilikuwa ni nini haswa mpaka umeshindwa kutimiza malengo yako?
Nilikuwa najaribu kutunza pesa. Mwisho wa mwaka huu 2016 ningeweza kuibadilisha ofisi kulingana na pesa ambayo nilikuwa nikiitunza. Pesa nimezielekeza sehemu nyingine tena ambako sasa sikufikiria kuzipeleka huko, lakini sasa kulingana na mzunguko wa pesa ulivyokuwa mdogo, sikuweza ku maintain ile sehemu nyingine ambako nilikuwa nafikiria kufanya jambo lingine. Imebidi sasa nizielekeze huko sehemu ambako nilikuwa nafikiria kwenye swala lingine.
Ni taarifa ya mwenzetu Steven Kanyefu kutoka mkoani Shinyanga.
Kinyozi anasema amegonga mwamba katika mipango na malengo yake. Lakini kwa mzee huyu kutoka Manyara ni tofauti sana, kwani mwanzoni mwa mwaka alipanga kujenga nyumba yake kwa kutumia kipato cha biashara yake ya kuponda kokoto, na amefanikiwa kwa kuwa sasa anamiliki nyumba yake.
Hapa nipo katika kijiji cha Kainam wilayani Mbulu mkoani Manyara, na hapa nipo kwa mzee Isaac Lagwen katika eneo lake la kazi akiendelea na shughuli zake za ugongaji wa kokoto. Lengo hasa ni kufahamu namna gani ameweka mipango katika swala zima la ugongaji huu wa kokoto. Habari za saizi?
Na niko mzima.
Shughuli hii ya kugonga kokoto umeanza mwaka gani?
Mimi shughuli hii nilianza mapema mwaka huu Januari.
Nini ambacho kimekushawishi mpaka kuanza kufanya kazi hii ya kugonga kokoto?
Kilichonishawishi nianze kugonga kazi hii ya kokoto, niliona kwamba ina hela.
Kwa vipi?
Kwa maana kwamba naweza nikagonga kokoto kwa siku debe 15, nikaja kujaza lori baada ya siku 10.
Mwanzo kabisa ulikuwa unagonga kokoto kiasi gani?
Mwanzo kabisa nagonga debe 5 tu, nilikuwa najaribu jaribu si sana, nikaona inatija, sasa nikaendelea kugonga kokoto.
Wakati mwaka huu unaanza, uliweka mpango gani katika biashara yako hii ya kugonga kokoto?
Nilikuwa nimeweka mpango wa kujenga angalau hata nyumba kidogo tu ya bati 15.
Kokoto debe moja unauzaje ama unauza kwa kipimo gani hapa?
Hatuuzi kwa debe, tunauza lori nzima, lakini debe inauzwa shilingi 700 kwa sasa hivi.
Kwa hiyo lori unauza shilingi ngapi?
Lori sasa hivi tunauza shilingi 150,000.
Mwanzoni mwa mwaka lori ulikuwa na uwezo wa kujaza kwa muda gani?
Lori yani nilikuwa kazi ile nilikuwa kama vile tunajaribu, naweza nikajaza hata kwa siku 30 mpaka mwezi mzima, lakini sasa hivi najaza kwa wiki 2 tu.
Ni mipango gani ambayo uliweka hata kuweza kujaza lori kwa wiki mbili?
Ni mpango wa kujipanga tu, vile asubuhi natoka kwenye nyumbani kwangu naenda kwenye shughuli ya kugonga kokoto, na nikaendelea kugonga, nikaendelea kugonga mpaka saa 7 nikaona kwamba nimejaza debe 10. Hata sasa hivi naendelea mpaka saa za saa 7 hadi saa 9 nitakuwa na debe 15.
Ulikuwa na mipango gani katika biashara hii?
Nilikuwa na mpango wa kujenga pamoja na kusomesha watoto wa shule.
Vipi kujenga? Umeshaanza kujenga ama bado?
Nilikuwa na mpango wa kujenga nyumba ya bati 15. Sasa hivi nimeanza kujenga, sasa hivi namalizia nyumba ya bati 24.
Hongera sana.
Asante.
Mafanikio haya yameletwa na nini ya kujenga bati 24 ile hali ulipanga bati 15?
Nilikuwa sina mpango awali na baadaye nikaanza kuweka mpango wa kujenga nyumba.
Hapa nimefika kwa jirani yake mzee Isaac.
Naitwa Angela Valeriani.
Angela, wewe ni jirani yake Isaac. Unazungumziaje maisha ya Isaac tofauti na sasa hivi?
Mwanzoni Isaac kabla hajaanza kugonga kokoto maisha yake yalikuwa magumu. Alikuwa anaishi kwenye nyumba ya nyasi. Sasa hivi kidogo maisha yamebadilika. Ameanza kujenga nyumba ya bati zaidi ya 20.
Na wateja wa Isaac huwa wanatoka wapi?
Wengine wanatoka wilayani Mbulu na wengine wako hapa hapa kata ya Kaina.
Narudi kwako mzee Isaac. Nini malengo yako kwa mwaka 2017?
Mwaka 2017 nataka nijenge nyumba ya tofali ambayo ndio nyumba ya kudumu. Na zaidi ya kujenga nyumba ya kudumu, sasa hivi nina mpango wa kutaka kuingiza ng'ombe wa maziwa.
Na unafikiri mpaka mwezi wa ngapi utakuwa umefanikiwa?
Kwa upande wa ng'ombe wa maziwa mpaka mwezi wa Juni nitakuwa nimeshafanikiwa kabisa.
Ni mipango gani ambayo umeiweka kuweza kufanikisha malengo yako?
Mpango nilioweka ni kwamba sasa hivi nimepanda majani ya kwa ajili ya chakula cha ng'ombe. Nikiuza kokoto ninaweza nikamnunua ndama ili niendelee kufuga ng'ombe wangu huyu.
Ni taarifa ya Faraja Samo kutoka Manyara.
Msikilizaji, hiyo ni mifano miwili ya mtu aliyeshindwa kufanikisha malengo yake na aliyefanikisha malengo yake kwa mwaka 2016, ingawa wote walikuwa na mipango.
Ni kweli Mary, na kuna usemi usemao mipango sio matumizi. Sasa hebu twende kwa mtaalamu wa mipango kutoka Chuo cha Mipango Dodoma anayerejea tena hivi sasa, na kwake tunataka kufahamu kwa nini wengine wanafanikiwa na wengine hawafanikiwi katika mipango wanaojiwekea haswa ya kiuchumi.
Kwanza kabisa, ili mtu aweze kufanikiwa kwenye chochote ambacho anaweza kukifanya, kwanza ni kujitathmini yeye mwenyewe na hali alionayo, kujitathmini mazingira alionayo, kujitathmini changamoto alizonazo. Akijitathmini mwenyewe ajitambua, mimi na level gani ya elimu na ujuzi kiasi gani, nawezaje kuutumia ujuzi huu kwa kutumia fursa zilizopo nikaweza nikaendelea, au naweza nikatumia namna gani fursa zilizopo nje yangu nikaweza nikaendelea. Kwa hiyo ili akishaanza kujitathmini, jambo la pili sasa ni kujiwekea malengo, si ndio? Mimi nataka nifanye nini katika kipindi cha mwaka huu? Ukishaweka hayo malengo sasa, huwezi kutekeleza lengo lote kwa kufanya shughuli moja tu, hapana. Lengo linatekelezwa kwa shughuli mbalimbali, si ndio? Unaweza kuwa na lengo chwe, labda lengo la kujenga nyumba, si ndio? Uwezi ukasema leo najenga kila kitu na kumaliza. Lazima utaanza kutafuta fedha za kujenga, utatafuta mjenzi, utajua nyumba aina gani, unaijengea wapi. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi za kufanya. Kwa hiyo kwanza atambue fursa zake, lakini pili aweke malengo, lakini tatu sasa ajiwekee shughuli za kufanya.
Wataalamu kama nyie mnawajibikaje kusaidia wanaoshindwa kufanikiwa katika mipango yao katika mwaka?
Sisi tuna nafasi kubwa na muhimu sana, na tunashukuru kama hivyo mlivyokuja. Haya ambayo tunayazungumza at least yanajaribu kuwapa watu mwanga kwamba unapotaka kufanya, ukiwa na wazo usikae na wazo lako wewe mwenyewe. Shirikisha watu wa karibu, shirikisha wataalam ili uweze kupata ushauri wa kitaalam. Kwa sisi mambo ambayo sisi kama wataalam tunapaswa kuyafanya kwenye ngazi ya jamii, kwanza ni kuambia jamii nini wanakusudia kufanya kwenye hali ilivyo sasa hivi. Hilo ni jambo la msingi sana, kwamba hali jinsi hivi ilivyo, wafanye upembuzi yakinifu na waone ni kitu gani wanaweza kufanya. Sasa hivi tuna mtazamo wa kwenda kwenye nchi ya viwanda. Nini nafasi ya huyu mwananchi wa kawaida kwenye hiyo Tanzania ya viwanda ambayo tunaitaka, na nini cha kufanya? Sisi kama wataalam ni kuwashauri shughuli gani za kufanya ili kuendana na hali jinsi ilivyo sasa hivi. Watu wengi wanapenda kufanya miradi, lakini ni miradi ambayo haijafanyiwa upembuzi yakinifu wa kutosha, si ndio? Ili kuweza kujua hivi mradi huu tukiufanya unafanikiwa kwa kiasi gani au haufanikiwi kwa kiasi gani. Kwa sisi kama wataalam tuna kazi kubwa sana ya kuwashauri Watanzania wote katika ngazi za chini kabisa mpaka ngazi ya juu kabisa kwamba ni aina gani ya shughuli ambazo wanaweza wakazifanya na wakafanikiwa vizuri.
Umeeleza mazuri sana. Kwa nini mtu apange mwanzoni mwa mwaka na sio wakati wote ule?
Kupanga mwanzoni mwa mwaka kunampa mtu fursa ya muda mrefu wa kutekeleza malengo yake na anakwenda sambamba na mipango mingine. Ingawaje ukiangalia mpango wa serikali wenyewe unaanza mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 6 mwaka unaokuja, lakini kwenye mipango hii ya kawaida mingine inaanza mwezi Januari mpaka mwezi Disemba. Kwa hiyo ukiweza kupanga mwanzoni mwa mwaka utaendana na mipango ya taasisi zingine. Mfano taasisi za fedha, kuna mataasisi mengi yenyewe yanapanga kuanzia mwezi Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo ndio essence ili uendane na mipango mingine. Ukianza kupanga katikati ya mwaka, mfano katikati ya mwaka watu wanafanya tathmini ya yale ambayo waliyapanga mwezi Januari. Wewe ukianza kupanga unakuta unakwenda tofauti na mipango mingine. Kwa hiyo tunasema ni vizuri kupanga mwanzoni mwa mwaka ili kuweza kumobilize resources vizuri, lakini pia kuweza kuendana na mipango mingine ya taasisi zingine na watu wengine.
Ni Bwana Saidi Abdalla, mtaalamu huyo ambaye ni meneja mipango kutoka Chuo cha Mipango Dodoma, akikamilisha mazungumzo yake na mwandishi wetu huyo Victor Mwakwawa.
Unapotaka kuanza maisha anza sasa, usisubiri kesho. Kesho mama yeye utamkuta mwana sio wako yeye.
Mafanikio yanaonekana wazi ni yale ya mtu kupiga hatua kiuchumi, na kwa sababu tunaangalia umefanikiwaje malengo yako kiuchumi hii leo uliojiwekea kwa mwaka 2016, mwenzetu Humphrey Mgonja amekutana na mchumi Dr. Leni Kasoga kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM Dar es Salaam, na kwanza alianza kumuuliza ili mtu afanikiwe kiuchumi anapaswa kufanya nini?
Unajua, wapo watu wa aina nyingi. Wako watu ambao wana ajira na wapo watu ambao hawana ajira. Wale ambao hawana ajira inatakiwa yenyewe vile vile iwawezeshe wafanye biashara.
Sasa mfanyabiashara akiwezeshwa na akaajiri, ina maana huyu mtu mwingine ambaye alikuwa tu mtaani anazagaa anapata ajira. Kwa hiyo anaweza akawa na mipangilio na maisha yake, manake ana kipato. Sasa mtu ambaye hana kipato hawezi akapanga chochote. Anaweza akapanga kuiba, anaweza akapanga kufanya vitu vya ajabu ajabu kwa sababu hana kipato. Tuna utajiri mwingi wa kila aina, tuna ardhi. Kwa hiyo kinachopungua ni mipango. Kiwepo mipango, watu watajituma. Hamna sababu kwa nini wasijitume. Kama mtu anajua kwa sehemu fulani nikienda nitapata hela, kwa nini asijitume kusudi apate maisha mazuri?
Na kuna baadhi ya watu ambao wanalalamika na kulalama kwamba malengo yao hayajatimia kwa mwaka. Hawa wamekosea wapi?
Kwa ujumla kimaisha, ukichukua mtu mmoja mmoja ni kuweza kujituma, lakini vile vile kama tulivyosema inategemea vile vile na hali ya kiuchumi, kwamba hali ya uchumi ikoje. Changamoto kubwa itakayomkabili Rais huyu Dr. John Pombe Magufuli ni kuweza kuendelea kukuza uzalishaji kwenye kilimo, kwenye sekta mbalimbali.
Ni Dr. Leni Kasoga, mchumi huyo kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM, akikamilisha mazungumzo yake na mwenzetu Humphrey Mgonja.
Msikilizaji, nakukumbusha tu kwamba leo Haba na Haba inakuuliza umefanikiwaje malengo yako ya kiuchumi uliojiwekea kwa mwaka 2016. Halima Kasim anakusomea ujumbe wako ambao umetutumia kupitia mitandao yetu ya kijamii na simu yetu ya mkononi.
Haya, asanteni sana. Lakini kabla sijasomea ujumbe, mwaka mpya ndio huu hapa.
Hongera sana.
Asante, hongereni nanyi pia.
Jambo kubwa. Umejipangaje?
Natamani kuonekana mtu mwingine katika swala la kazi na mengine mengi. Lakini nataka tukumbushane kidogo kuhusu historia ya mwaka mpya. Kwa sababu tunaposema mwaka mpya tunamaanisha ni siku ya kwanza ya mwaka ambapo wengi wetu tunatakiana heri ya mwaka mpya.
Ya, na wengine tunajipanga kuweza kufanya vizuri kiuchumi kama mada ya wiki hii inavyosema.
Lakini tunapaswa pia kufahamu kwamba kuna baadhi ya sehemu duniani ambao wanasherehekea kwa namna tofauti kabisa. Wanaposema mwaka mpya au mwaka mpya wanapoingia wanasherehekea kwa namna tofauti kabisa. Tukichukulia mfano wa China, wa Vietnam, wao wanasherehekea mwaka mpya wakati wa mwezi wa mwandamo wa pili baada ya majira ya baridi ambapo inakuwa kati ya tarehe 21 Januari na 21 Februari hivi.
Wakati umesahau kabisa juu ya mwaka mpya na suti ulizozivaa,
wenzetu wao wanasherehekea mwaka mpya.
Wanaanza mwaka mpya.
Ila kuna nchi ya Israel na Wayahudi wanasherehekea mwaka mpya kufuatana na kalenda ya Kiyahudi, lakini tukumbuke hilo, ambapo wao wanaita ni Rosh Hashanah. Ni siku inayotokea kati ya Septemba na nusu ya kwanza ya mwezi Oktoba hivi.
Lakini wote kwa ujumla huwa wanatumia siku ya mwaka mpya mwanzoni mwa mwaka kama ni mahala pa kuanza mipango yao ya mwaka Kubwa.
Kabisa kabisa. Ila kwa Waislamu sasa wa nchi ya Saudia huwa wana mwaka mpya kufuatana na kalenda ya Kiislamu. Kalenda hii inafuata mwezi tu, kwa hiyo sikukuu zake huzunguka katika mwaka wa jua. Lakini kama tunataka kupata taarifa zaidi kuhusiana na mwaka mpya, ujue wenzetu wanasherehekea vipi, nchi yako inasherehekea vipi na wengine tofauti yao ni ipi, unaweza ukatembelea mitandao tofauti tofauti kama Wikipedia, utaona mengi sana kuhusiana na mwaka mpya.
Asante.
Sasa niwasomee ujumbe wa wasikilizaji. Tukianza na huyu sasa anaitwa Hussein Nasoro Wanzega. Anasema kwa mwaka 2016 aliyoyapanga hayajatimia kabisa. Anataka kuangalia mwaka 2017 kama mambo yatakwenda sawa. Emmanuel Humba anatokea Tabora. Anasema kwa kweli mwaka 2016 amefanikiwa kwa asilimia ndogo sana, lakini hajakata tamaa. Migele Kambayeko anatokea Mwanza huyu, malengo yake ya 2016 bado hajatimiza, ila anaendelea kujitahidi. Na ujumbe wa mwisho kabisa kwa siku ya leo ni John Sosten Asei anatokea Kibaha, Tanzania. Malengo yake ya mwaka 2016 anasema hajatimia kwa asilimia ya mtazamo wake, ila amefikia pazuri sana na anataka kujipanga mwaka 2017 kununua tofali 500 na mifuko ya saruji 150. Vyote anasema vitamtia faraja sana kwa mwaka 2017.
Kila laheri kwake, 2017 ukamalizike vizuri, na kwako pia Halima, tunakushukuru sana.
Nashukuru na nasema amina.
Asante sana.
Asante sana.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, na leo tunaangalia umefanikiwaje malengo yako kiuchumi kwa mwaka 2016.
Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Mary, tumeona mifano kutoka kwa waliofanikiwa na ambao hawakufanikiwa kutimiza malengo ambao wamejiwekea kwa mwaka 2016, ikiwa ni pamoja na maoni ya mchumi na mtu wa mipango. Hebu sasa hivi tukasikie kutoka kwa Waziri wa Kazi, Vijana na Ajira, Anthony Mavunde, ambaye amezungumza na mwenzangu hapa Mary Goretti Richard.
Ndiyo Yusuf, na kwanza nilianza kwa kumuuliza serikali inafanya nini kuunga mkono juhudi za watu hawa wenye kiu ya kujiendeleza kiuchumi kupitia kujiajiri ama kuajiriwa na kujiwekea malengo?
Njia pekee ya kumsaidia kijana wa Kitanzania kama serikali, kama nilivyosema pale awali, sio kwenda kushughulika na kijana mmoja mmoja, lakini kupitia vikundi vya maendeleo. Tuko tayari kushirikiana na makundi makubwa ya vijana, hasa kabisa kuanzia katika ngazi za halmashauri na halmashauri za wilaya na manispaa, lakini vile vile hata ngazi ya taifa kupitia mfuko wetu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi na mfuko wa maendeleo ya vijana. Kwa hiyo hapa ni kuna haki na kuna wajibu. Vijana wana haki ya kupata mitaji na mikopo, lakini vile vile wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanaandaa mazingira ya kuweza kusaidiwa, mojawapo ikiwa ni hiyo kaa katika vikundi vya maendeleo, ili na sisi tupate fursa ya kuweza kushirikiana nao.
Kwa kuzungumzia hilo ambalo umesema, kwa nini wengine wanafeli? Nini kinakosekana?
Tulibaini baadhi ya mapungufu ambayo ndio tunaanza nayo hivi sasa. Kikubwa kuliko vyote ni elimu kwanza. Pasipo elimu, hata ukiwasaidia fedha za kutosha vijana, inaweza ikawa bado ni mtihani mkubwa sana. Elimu hii sio lazima iwe elimu ya kile ambacho mtu anataka kwenda kukifanya, lakini mjumuisho wa mambo mengi sana. Kwa hiyo ukiweka nidhamu, ukiweka bidii na ukijali kile ambacho unakifanya, si rahisi sana kushindwa. Kwa hiyo hao ambao wanashindwa, inawezekana kabisa wanashindwa kutokana hasa na kukosa elimu, lakini vile vile na kukosa hizi sifa zingine hizi, lakini vile vile na changamoto ya biashara. Umeamua kufanya biashara gani? Ndio anasema sasa, kwa kuanzia tumeona kwamba badala tu ya kutoa fedha, lakini na elimu pia kuwasaidia, elimu ya ujasiriamali, kufahamu kwanza, kutambua fursa zilizopo, nifanye nini, wapi, kwa wakati gani. Kwa sababu unajua usipokuwa na elimu unaweza kuwa na mtaji mkubwa lakini ukajikuta tu uko busy unafanya biashara mablanketi unapeleka Dar es Salaam kwenye joto.
Ni mazungumzo ya Waziri wa Kazi, Ajira na Vijana Anthony Mavunde na mwenzangu hapa Mary Goretti Richard.
Na kwa mazungumzo hayo tumehitimisha makala ya Haba na Haba kwa leo. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Yusuf Mazimu, mimi ni Mary Goretti Richard. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza huku viongozi wenye dhamana.